Mtazamaji, ni wiki ambayo tumeshuhudia mirindimo ya siasa nchini ikiwemo zilizala ya kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, vilevile taarifa ya tanzia yake shabiki sugu wa kandanda Isaac Juma. Na hizi ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia jioni ya leo, lakini kwanza tupate yaliyomo.
Waathiriwa wa mashambulizi Mpeketoni waiomba serikali kuwapa makao. Wanaopoteza kwenye mchujo kuachwa nje baada ya Rais Kenyatta kutia saini mswada wa vyama vya kisiasa. Siasa za pamba moto baada ya urafiki mpya wa Ruto na Mudavadi. Walio karibu na minara ya umeme watakiwa kuhama mara moja. Na michezoni, uchunguzi waanzishwa kufuatia kifo cha shabiki wa mpira Isaac Juma.
Karibu, langu jina ni DollyMwirigi. Wadau wa elimu kaunti ya Kajiado wameibua wasiwasi kufuatia idadi kubwa ya wanafunzi wanaoacha shule na watoto kukosa masomo licha ya kufikisha umri wa kwenda shule. Wakizungumza wakati wa kuadhimisha siku ya kimataifa ya elimu Loitoktok wiki hii, washikadau hao walisema kuna utamaduni usiofaa ambao umekuwa kizingiti kikuu katika utoaji elimu katika kaunti hiyo. Hii hapa taarifa hiyo.
Licha ya mipango kabambe iliyotekelezwa katika serikali za kaunti kuhamasisha programu za kwenda shule na kuhusika kwa shikadau katika masuala ya elimu, wanafunzi walioacha shule wameendelea kuongezeka katika kaunti ya Kajiado. Wanafunzi kadhaa wamekosa kwenda shule kwa muda mrefu, huku wadau wakieleza changamoto nyingi zilizoathiri sekta ya elimu eneo hilo. Tamaduni zinazojumuisha ukeketaji, ndoa za mapema na baadhi ya wazazi kupuuza umuhimu wa elimu zimetajwa kuwa baadhi ya changamoto katika eneo hilo. Karo zaidi ya shule pia ikichangia idadi kubwa ya wale wanaoacha shule.
Challenges zenye watoto wanaopitia kwa sasa kama wakati huu ni mambo ya kiangazi. Wengi wanakosa kuja shuleni kwa sababu hakuna lishe la kuja kula, I mean, hakuna lishe la wao kuja kupata shuleni, na pia ile distance yenye wanatembea kutoka manyumbani kwao mpaka shuleni ni ndefu sana. Kwa hivyo utapata wengi wao wanakosa kuja shuleni na pia wazazi wamelegea.
Wadau sasa wanataka Wizara ya Elimu ichukue mtazamo kamili kuhusu elimu unaohusisha washikadau wote.
Ni majukumu ya wazazi, ni majukumu ya walimu, ni majukumu ya Ministry of Education, ni majukumu ya kila mzazi na ni majukumu yetu wote tukue pamoja ndio tuhakikishe watoto wote wako mashuleni. Kwa sababu nasema hivyo, unapata kuna changamoto kwa kila upande. Mtoto ako shuleni amelipiwa school fees, lakini kuna mara anafukuzwa nyumbani.
Katika muhula mmoja uliopita, zaidi ya wanafunzi 900 wameacha shule kulingana na afisa wa elimu wa wilaya Kajiado Kusini. Kati ya asilimia 100 ni asilimia 78 pekee wanafunzi watakaofanya mtihani wa kitaifa.
Elimu haitakuwa bora iwapo tutakuwa na idadi fulani ya wanafunzi ambao hawamo shuleni, maana wataingilia katika dawa za kulevya, tutakuwa na mimba za mapema, ndoa ambazo hazistahili au ambazo hazikupangwa, na hilo litatatiza juhudi zote za kielimu katika eneo la Loitoktok.
Akikiri kuwepo kwa tatizo hilo, msimamizi wa eneo hilo alisema wamekuwa wakivihusisha vijiji vyote ili kuhakikisha watoto wote wanahudhuria masomo na kupunguza idadi ya wale wanaokatiza masomo.
We agree that there are some challenges, yes, but it's something that we are working on. Na mimi ningeomba tu kwa wale ambao wanaotusikiliza waweze kushikana pamoja nasi, ikiwa ni wazazi, ikiwa ni washikadau wengine, kwamba tuhakikishe watoto wetu wako wapi, wako katika madarasa.
Wakazi wa Mpeketoni kaunti ya Lamu bado wako katika hofu ya mashambulizi licha ya juhudi za serikali kurejesha hali ya utulivu eneo hilo. Wakazi sasa wamekimbilia mahema karibu na kambi za usalama. Wakizungumza wakati wa kusambaza vyakula na vifaa vya nyumbani kwa waathiriwa mapema wiki hii, viongozi wa makanisa eneo hilo wameitaka serikali kuhakikisha operesheni za usalama na kuondoa washambuliaji kutoka msitu wa Boni. Alice Diana na taarifa hii.
Mauaji ya hivi majuzi Mpeketoni katika kaunti ya Lamu yamewashangaza maafisa wa usalama, huku watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wakishambulia vijiji vya Widho na Bobo. Wakazi hao ambao wamekita kambi karibu na kambi za ulinzi wamekuwa wakipokea usaidizi kutoka kwa viongozi wa makanisa na sasa wanaiomba serikali kuwapa mahema na chakula walioathirika.
Kitu tungetaka kuomba tu ni watu waweze kuwa na hali ya ukakamavu, wasiogope, wasihame makwao wakaenda, kwa maana mipango iko ya kuboresha usalama maeneo haya. Hayo ndio mambo yametuleta hapa.
Wengi wa walioathirika ni wanawake waliopoteza waume zao katika mashambulizi ya kigaidi. Viongozi wa makanisa wakiwataka wakazi kushirikiana na vyombo vya usalama ili kurejesha amani.
Tuwe na tahadhari mno, yale matamko ya maneno ambayo mtu yanayotoka kinywani mwake yaangaliwe, tuhakikishe ya kwamba maneno yasilete taharuki miongoni mwa watu wetu. Tuwahimiza kama viongozi wa dini ya kwamba watu wote wakae kwa pamoja, kwa umoja, watu wapendane, tuweze kujenga kaunti yetu ya Lamu kwa pamoja, ili tuweze kusonga mbele, watoto wetu wasome na tuweze kujenga taifa kwa pamoja.
Ukosefu wa usalama kaunti ya Lamu umekuwa mwiba, takriban watu 10 wakiuawa tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku serikali ikiwahakikishia wakazi usalama.
Tukifahamu ya kwamba baba za wale watoto ni wale ambao waliweza kutoweka katika ulimwengu huu kwa njia ya kushambuliwa na wale magaidi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wahisani wakajitokeze kusaidia hali ambayo iko kwa sasa.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Alice Diana.
Na tukisonga mbele ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ametia saini mswada tata wa mabadiliko ya sheria za vyama vya kisiasa na kufanya kuwa sheria. Mswada huu ulipitishwa katika Seneti Jumatano usiku baada ya maseneta wanaoegemea mrengo wa handshake kuwalemea wenzao wa ndani wa naibu rais William Ruto na kuupitisha bila kufanyia mabadiliko. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Kennedy Kimani, sheria hiyo inaifanyia marekebisho sheria ya vyama vya kisiasa ya mwaka wa 2011 kwa kuingiza sehemu inayotoa nafasi kubuniwa kwa vyama vya muungano na pia kuwafungia nje wanasiasa wanaotaka kubadili vyama vya kisiasa baada ya kura za mchujo za vyama.
Rais Uhuru Kenyatta ameidhinisha mswada wa vyama vya kisiasa katika ikulu ya Nairobi kwenye hafla fupi iliyohudhuriwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, mwenzake wa seneti Kenneth Lusaka, mwanasheria mkuu Paul Kihara, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Amos Kimunya na mwenzake wa seneti Samuel Poghisio. Hii inajiri baada ya mjadala mkali uliosheheni pingamizi kutoka kwa maseneta wa muungano mpya wa Kenya Kwanza unaoshirikisha vyama vya UDA, ANC na Ford Kenya. Maseneta 29 walipiga kura ya kuunga mkono mswada huo huku 7 wakipinga.
Honorable Senators, in this regard, I direct that all amendments to the Political Parties Amendment Bill, National Assembly Bills number 56 of 2021 must be submitted to the Office of the Clerk by Wednesday, 26 January 2022 at 2:30 p.m.
Sheria hiyo inaifanyia marekebisho sheria ya vyama vya kisiasa ya mwaka 2011 kwa kuingiza sehemu inayotoa nafasi kubuniwa kwa vyama vya muungano. Chini ya sheria hiyo, ni wanachama ambao majina yao yako kwenye orodha ya vyama vya kisiasa ndio wataruhusiwa kushiriki katika mchujo wa kuteua waniaji viti kwa tiketi ya vyama husika. Vyama vya kisiasa navyo sasa vitahitajika kubuni miungano miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu. Hii ina maana kuwa vuguvugu la Azimio la Umoja, muungano wa One Kenya Alliance na muungano mpya wa Kenya Kwanza watahitajika kuwasilisha hati ya makubaliano kwa afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu kabla au mwezi wa Aprili mwaka huu. Hata hivyo, wabunge na maseneta wa mrengo wa naibu rais William Ruto wamesema kuwa sheria hiyo imejaa sehemu nyingi zinazokwenda kinyume cha katiba na wameapa kuwasilisha kesi kotini kupinga utekelezaji wa sheria hiyo. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.
Siasa zimeendelea kupamba moto nchini baada ya urafiki mpya baina ya chama cha ANC, Ford Kenya na UDA. Hatua ya kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Seneta Moses Wetangula kujiunga na chama cha UDA kinachoongozwa naye naibu rais William Ruto kimewaacha baadhi ya wanasiasa na maswali mengi, wengi sasa wakikemea uhusiano huo, huku wengine wakihamia vyama tofauti tofauti. Dickens Luvanda ana taarifa hii.
Chini ya wiki moja tangu naibu wa rais William Ruto ambaye pia ni kiongozi wa UDA, kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Moses Wetangula kutangaza ndoa yao ya kisiasa, vyama vyao tayari vimeanza kusalia mahame.
Nimehama na constituency yote.
Mbunge wa Matungu Oscar Nabulindo wa ANC
Mimi nimekuwa wa mrengo wa Tangatanga. Wakati nimepima na nikaangalia sera zao, nikaona kwamba hizi sera huenda ikawa hazitanipendeza mimi.
na mbunge wa kinamama wa Trans Nzoia Janet Nangabo ambaye ni wa UDA, wote wamegura vyama vyao ili kujiunga na chama kipya cha DAP-K kinachohusishwa na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa na ambacho kinakuwa kwa kasi mno magharibi mwa taifa na ambacho pia chaunga mkono ODM chini ya Azimio la Umoja.
Lazima igrow ikuwe chama ya kitaifa. We started small but now we are national party. Sisi chochote tunakayofanya ni kuhakikisha tunatafutia Raila Amolo kura.
Mbunge wa Khwisero Christopher Aseka naye pia amehama ANC ili kuungana na ODM, wote hao wakisema msukumo huo ulisababishwa na ushirikiano wa Mudavadi na Ruto.
Sisi tumekubali kuungana ili tubadilishe Kenya.
Japo UDA, ANC na Ford Kenya wanaendeleza kampeni zao pamoja kote nchini, haijabainika ikiwa vyama hivyo vitawasimamisha wawaniaji pamoja au vitazingatia umaarufu wa chama katika eneo husika, viongozi wa vyama hivyo wakijiamini kwamba watautwaa urais ifikapo Agosti 9.
Tumeshikana, tutatembea pamoja, tutarekebisha uchumi wa Kenya pamoja, tutaunganisha Wakenya wote, tutahakikisha sheria inadumishwa.
Mumerudishia jamii yetu heshima. Kenya mzima wamesikia earthquake.
Ndoa ya kisiasa ya watatu hao aidha imewakera wengi, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ambao walifikiri Mudavadi na Wetangula wakiwa katika muungano wa OKA wangeunga mkono muungano wa Azimio la Umoja atakalotumia Odinga kuwania urais.
Sasa wale wengine wote wanabweka, wanapiga kelele pa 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 pa. Unahitaji wengine amesema nini kwangu, wacha na mimi nini? Nani amekufunga wewe? Kama nataka kwenda kwenda kabisa. Kuna mambo inakuja hapa hapo hapo mbele hapo. Wacha hao watu waende namna hiyo, wabweke bweke. Karibuni tu nyinyi mnaanza tukaona kama mambo yanafoka. Kenya hii itachemka.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa KANU Gideon Moi, mfanyabiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi pamoja na Cyrus Jirongo tayari wamefanya mkutano wa kwanza chini ya OKA katika kaunti ya Kitui tangu kusalitiwa na Mudavadi na Wetangula walikosema kwamba muungano huo wa OKA katu hautingisiki.
Mimi na chama changu cha United Democratic Party UDP, tukiwa na Wiper, tukiwa na KANU, tukiwa na chama cha Martha Karua na Kenya, tukiwa na Bwana Muturi DP, tunataka tuketi pamoja na Wakenya wengine. Hatutaki kujaribu.
Nimepata nguvu ya kusonga mbele, na hiyo nguvu naomba nyinyi mnisaidie, twende pamoja. Mimi peke yangu siwezi.
Kaeni na Kalonzo Musyoka na ujue ile mpango ambayo iko mbele ni mpango ya round one.
Ikiwa UDA, ANC na Ford Kenya vitaungana chini ya muungano wa Kenya Kwanza, basi huenda wawaniaji wengi waliokuwa wanaunga mkono wakakosa nafasi za kuwania nyadhifa za kisiasa wanazolenga, kwani itakuwa vigumu kwao kuingia katika vyama vingine baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini na kuufanya sheria mswada wa kufanyia marekebisho vyama vya kisiasa humo nchini. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Baraza la magavana limefanya uchaguzi wiki hii na kumchagua gavana wa Embu Martin Wambora kuendelea kuwa mwenyekiti wao. Gavana wa Kisii James Ongwae na mwenzake wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos wataendelea na wadhifa wao wa naibu mwenyekiti na kiranja wa baraza hilo mtawaliwa. Katika hotuba yake, Wambora alisema ataendelea kutoa mwongozo wa baraza hilo licha ya kuwepo kwa changamoto za janga la corona. Uchaguzi huo uliandaliwa katika hoteli moja jijini Nairobi na kuhudhuriwa na magavana wote 47.
We have successfully concluded a peaceful election of the council's leadership. The COG prides itself from being a body that brings together members from different political backgrounds, and yet we are able to put the interests of the county government first.
And our election has continued as always by what? Consensus. Consensus. First, indeed, of all the country's political leaders must seek to keep peace during this electioneering period. The Council of Governors will continue to support the promote and promote the increase of county allocation to a minimum of 35% of the revenue collected. This will enable counties to fully implement the devolved functions as provided for under the fourth schedule of the Constitution. And we shall be expecting the various candidates at all levels, presidential, governor levels, Senate, MP and MCAs, to always bring up the issues of devolution, because that is our lifeline now.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, naomba kupumzika kidogo. Nitakuwa hapa tena baada ya muda usio mrefu. Usiondoke ulipo.
Hope TV is where you look and live, with an excellent selection of the best Christian programming consisting of local and international content of inspirational stories, talk shows, Bible commentary, youth, health shows, children entertainment, contemporary gospel music, extended times of worship, live broadcast, news, movies, drama, Christian ministry programs, and so much more. Hope TV is another quality service from Christ is the Answer Ministries, with over 45% of authentic and credible local content every week. Hope TV is a sister station to Hope FM, Kenya's leading Christian radio station with footprints across the country. Tune in to Hope TV, where you look and live.
Our Christian life is not just about God always stepping in when you are in trouble. But sometimes you need to go through the valley of the shadow of death, and God will say, angels, stand away. He must go through that. She must go through that. Because out of this would come something greater and more beautiful.
Join us every Sunday for unlimited, uplifting, powerful worship. Only on Extended Worship.
Searching for answers far and wide, but I know they're all searching for
We praise together, we praise Him.
Whether you are fat or thin, and for me, I don't consider myself fat. I consider myself good for my purpose, to hug women. When they come crying and they come and hug me, they just come and I hug them and they cry and cry and cry until they are comfortable.
We praise together, we praise Him.
Dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo.
Nguruwe ni mali ya Bwana au?
Ni mali ya Bwana.
Bata ni mali ya Bwana?
Ni mali.
We kula basi. Acha mambo mengi.
Yesu ndiye njia.
Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri.
Bila huyu Yesu mtu aendi kwa Baba.
Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini.
Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi ona Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo?
Piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook.
Itawezekana kitabu cha Biblia ambayo mnakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani?
Je, Muhammad amekufa ama yuko hai?
Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV.
Karibu tena mtazamaji. Serikali imetoa ilani ya siku 30 ya kutaka agizo hilo kutekelezwa baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kukutana na washikadau katika sekta ya kawi ili kuweka mikakati ya kutatua changamoto zinazoikumba sekta ya kawi nchini. Afisa wa utawala wameagizwa kutekeleza ilani ya kuhama na pia kulinda miundo msingi kwenye sekta ya kawi. Hata hivyo, biashara za vyuma vikukuu itaanza kuchunguzwa huku serikali ikiweka marufuku ya biashara na vyuma vikukuu ili kuchunguza wanaopora minara ya umeme na kuuza kwa wafanyabiashara.
The intention of this meeting was really to agree on a framework of securing and making sure that our infrastructure from end to end is secure, resilient, and functioning optimally.
We sit down with the council, we look at the act, if the amendments to be done to the act, they are worked on, and then we bring everyone together so that we build a new regime within which this scrap metal can be done. Otherwise, you see, whatever business you do, if it's not organized and it's not conscious of the security of the people it's supposed to serve, my sister, it will hurt all of us. There is no business you can do in this world where you don't pay attention to the other side. Those people who try sometimes to steal power and do illegal connections, they endanger not just themselves and their families, but whole groups of people and communities and so on. That we are working together on how to keep our people safe. If you saw what happened at Kayole, you actually arrived there and immediately kneel down and thank God. We had hundreds of our people right under those pylons. Imagine if they had caught fire. We would have lost hundreds of our people.
Na wafanyabiashara wa vyuma mjini Narok wamemsihi Rais Uhuru Kenyatta kuondoa marufuku ya biashara ya vyuma chakavu kwa vile wanategemea biashara hiyo kujikimu kimaisha. Wafanyabiashara hao wanasema marufuku hayo yametishia maisha yao, kwani wanategemea biashara hiyo kupata chakula, kulipa karo na kusomesha watoto wao.
Tukipenda tufungiwe sisi wote kwa sababu sisi tupendi mambo ya wale watu wanaiba vitu wakileta kwa mastore. Sasa sisi tunabeba msalaba ya watu wengine, wanafanya kazi baya, wanaenda wanaiba vitu. Hata sisi tunapata shida kwa sababu ya kutuletea labda store na tujui walitoa hizo vitu wapi. Wanakuja wanatuletea, tukisijua tunakataa kununua. Sisi tunaomba rais atuangalilie hii hali kwa sababu tuko kwa shida sana. Watoto kukula ni shida, wengine wanasoma na hizi pesa za scrap. Mimi kutoka Alhamisi mpaka saa hizi mimi kukula na kukunywa sina kitu ya kukula au kukunywa.
Tuko kwa shida kwa sababu hii sekta inalisha watu wengi, wadogo na wakubwa. Hii sekta iko na category mingi. Iko wale wadogo wa kucollect, kuna ule analeta anakuuzia, wewe unauzia mwingine, mwingine anauzia mwingine. So how many people are being employed there? From the down to the top. We are the down ones. Sisi tuna employ watu wawili. Mwenye gari I employ driver na watu wengine watatu. Mwenye kampuni I employ labda 50 people. How many people are losing? Sisi singles mother hatuna mabwana, si ndio tunalea watoto wetu na hiyo kazi, hiyo shilingi moja moja tunapata. Na sasa tunaomba president atuangalie sisi wamama.
Kuna watu wameumia na tunaomba serikali ifungue. Wale watu ambaye wanafanya kwenda kuchukua vitu ambaye ni vitu ya kusaidia wengi, haifai. Wanafaa wachukuliwe hatua ile serikali inaweza kuchukua, kwa sababu sio mzuri mtu kuchukua kitu na hii kitu inasaidia watu wengi. Kama kuna mtu ako na hiyo wazo ya kuchukua kitu ambayo inasaidia watu wengi, mimi ningeomba huyu mtu akabiliwe kisheria, lakini asikuwe mtu watu wawili watatu wanafanya Kenya mzima watu waumie. Kuna watu wengi sana wameathirika.
Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 14 anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Narok baada ya kupigwa na umeme alipokuwa akitoka shuleni katika eneo la Lang'ata Nderet, kaunti ndogo ya Narok Kusini. Kufuatia kisa hicho, wakazi waliandamana hadi afisi za kampuni ya Kenya Power mjini Narok na kuitaka kampuni hiyo ya umeme kuwajibika majeraha.
Kilichofanya ama kilichosababisha huyo mtoto kuchomeka ni posta sitima ambaye ni mbili zilianguka wiki 3 iliyopita, na ripoti ilifikia KPLC Ikafikia Safaricom ambaye hiyo line inaenda kwa booster yao, na hakuna hatua walichukua hadi mpaka na waya imelala wiki 3 chini ikiwa live, mpaka hadi mtoto akakuja akapata hii ajali, ndio wakachukua jukumu la kuja kuinua hizo post. Hiyo ni ishara kwamba ofisi ya KPLC yenye iko Narok haifanyi kazi sawa sawa, sababu kama ingekuwa wanafanya hiyo wiki 3 hiyo post ingekuwa imeinuliwa kabla haijachoma mtoto.
Kenya Power lazima waadhibike na waache utepetevu wa kazi, kwa sababu hii ni total ignorance and total negligence kwa sababu ya kutofanya kazi vizuri. This is a Kenya that we need all to work together so that we can safeguard the child life, because life is life, life for a Kenya child.
Kenya Power wamekuwa very much negligence of high order kwa maneno ya kupiga simu. Tulipiga simu wiki 3 tangu tu hiyo post ianguke, na walikuja kuitikia kuja wakati ambaye mtoto wetu alishaumia. So tunaarifu ya kwamba washughulikie mtoto wetu kwa kikamilifu kabisa. Ya pili, kuna mapost ambaye siko bend kwa hiyo area juu huko kuna mchwa sana. So ikiwezekana wabadilishe kuweka concrete post.
Mahakama ya Garissa Alhamisi wiki hii iliwaruhusu polisi kuendelea kumzuilia mwanamume mmoja anayeshukiwa kuhusika na jaribio la mauaji ya mwakilishi wadi aliyeteuliwa wa bunge la kaunti ya Garissa Queen Teresia. Bernard Katana anazuiliwa kwa siku zingine 7 kabla ya kufikishwa mahakamani pamoja na Josephine Mbula, mfanyikazi wa nyumba anayedaiwa kujaribu kumuua mwakilishi wadi huyo kwa kuchanganya kinywaji cha dawa aliyoandikiwa hospitalini inayoshukiwa kwa sumu mnamo Januari tarehe 11 mwaka huu.
Mimi naelewa mambo ya sheria, siwezi toroka mahali yoyote, na hata nikihitajika wakati wowote nitajipeleka mimi mwenyewe, kwa sababu hiyo yote ni allegation ya kisiasa, na tunajua ni siasa inajaribiwa kuchezwa pale. Kwa hiyo ningeomba board, nipewe board kaki yangu, sababu si pale Madogo naona sababu mwenye ananishtaki anaishi Madogo na wenye wanahusika nao ni familia yao na wote wanaishi Madogo. Kwa hiyo sioni usalama yangu nikiwa Madogo. Mimi naomba niachiliwe na board na nitajisalimisha kwa polisi wakati wowote watanihitaji.
The application and the supporting affidavit, and we find the application to have merit, and the time being sought appears reasonable, so we are going to allow the application and have the respondent remanded at Madogo Police Station until 2nd of February when the
Wakazi wa kijiji cha Pasenga, eneo bunge la Kalong, wanalilia ukosefu wa maji safi. Wakazi hao wanadai kuwa maji yanayopatikana kutoka kwa bwawa la zamani la ukoloni la Gathwa ambalo huwahudumia zaidi ya wakazi 1000 ni machafu na yamefunikwa na mwani, mmea unaohatarisha maisha ya wakazi. Sasa wanashutumu viongozi wa eneo hilo na kwa kutoweka juhudi za kutosha ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa maji.
Kwa muda tumekuwa na shida ya maji, kwa sababu maji yenye tumekuwa tukitumia kwa muda mrefu hatuwezi tukasema ni maji ambayo inafaa kutumika, kwa sababu hatuna borehole. Hizi ni damu ambazo zilichumbuliwa na mzungu miaka nyingi zilizopita, na sana sana ndizo tumekuwa tukitumia.
Tuko na over 1000 plus watu ambao wanatumia maji hapa na pamoja na mifugo zao wanatumia hapa. Tuko na Pasenga Secondary pia ambao pia wanatumia hii maji tu. Tuko na Kahonge Primary ambao pia wanatumia hii maji. Kutumia ninasema mifugo ni wakuje wakunywe maji hapa, na pia wananchi wachote ile maji kidogo kidogo ya kuwasaidia katika boma zao, kwa sababu hatujafanikiwa kuwa na piped water katika area hii yetu.
Hapa mnasimama, unakuja na punda unasimamisha hapo, ama pikipiki unasimamisha hapo, au unadipu hapa ndani. Sasa unachota kwanza, unapiga piga hii majani naondoka kidogo, ndio unatafuta mahali unaweza ona maji kidogo. Sasa ndio unachota, unatoa, unaweka hapa juu, unawekelea punda unaenda, ama unawekelea pikipiki ndio unaenda mahali. Sasa tunachotea maji, sisi tunaonanga juu mtu anaweza anguka aende na maji, aende na mtoni. Sasa sisi tunachotanga tu tukiwa na uoga, lakini tuseme tu Mungu anatusaidia, lakini sisi tunaweza omba mtuletee maji juu hapa hii area yetu si hatuna maji.
Na wakazi wa Kinamba huko Naivasha wanapinga mpango wa mwekezaji mmoja kuanzisha biashara ya hifadhi ya maiti eneo hilo. Wakazi hao wanasema mradi huu ni hatari kwa afya yao katika eneo hilo lililo kando ya barabara ya Naivasha Kirima. Grace Wangui na taarifa zaidi.
Ni habari ambayo haijapokelewa vyema na wakazi wa Kinamba, eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Miezi michache iliyopita, mwekezaji mmoja alianza mchakato wa kukarabati nyumba ya makazi kuwa chumba cha kuhifadhi maiti, jambo ambalo limetia hofu. Kwa sasa Naivasha ina chumba kimoja cha kibinafsi cha kuhifadhi maiti na waombolezaji kwa miaka mingi wametegemea chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha ambayo pia inahudumia wakazi wa Nyandarua na Narok. Katika mkutano wa ushirikishaji wa wananchi, wakazi hao kwa pamoja walikataa pendekezo hilo jipya na kumtaka mwekezaji huyo badala yake aje na mradi mwingine. Kulingana na mkazi Grace Nduta, hifadhi hiyo ya maiti iliyopendekezwa ilikuwa karibu na hoteli na shule na huduma zake zingeathiri taasisi hizo mbili.
Kama wakaaji tukaona hiyo biashara haifai hapa kwetu kwa sababu ni ya biashara ya funeral home na iko karibu na watoto wetu. Kuna shule iko hapa na pia kuna hoteli iko hapa.
Naye Stephen Kamau anasema kuwa ana hoteli karibu na eneo lililopendekezwa, akibainisha kuwa hilo lingeleta athari kwa biashara yake.
Imagine kama ni inzi itoke kwa ukiwa unakula chakula, umewekewa chakula yako kwa meza, alafu inzi kuje itue kwa chakula yako, utaimagine pahali imetoka hiyo chakula huwezi kula.
Tuna moshari hapa General, tuna moshari hapo na hapa karibu. Sasa kama hii inakuja hapa, inaonekana itadhuru watu ya area hii, sababu hii ni watu developed na waendelea ku mambo yao inaendelea kuwa mzuri.
Hatua hiyo ilijiri baada ya wasimamizi wa hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha kutangaza mipango ya kuzika miili 15 ambayo haijadaiwa na familia yoyote. Grace Wangui, Dira ya Hope TV.
Na kimataifa ni kwamba serikali ya Rwanda itafungua mpaka wa Gatuna wakati ya Rwanda na Uganda ifikapo tarehe 31 mwezi Januari mwaka huu. Mpaka baina ya Rwanda na Uganda ulifungwa mwaka 2019 kufuatia mzozo na kukwamisha shughuli za kijamii na kibiashara baina ya mataifa hayo jirani. Taarifa hiyo ilitolewa siku kadhaa baada ya ziara ya mtoto wa rais wa Uganda Luteni Jenerali Muhoozi nchini Rwanda tarehe 22 mwezi Januari. Taarifa hiyo ilisema kuwa serikali ya Rwanda imetambua kuwa kuna mchakato wa kutatua masuala yanayoibuliwa na Rwanda pamoja na ahadi zilizotolewa na serikali ya Uganda kukabiliana na vikwazo vilivyosalia. Kwa hali ilivyo kwa vituo vingine vya mpaka wa ardhi nchini, mamlaka ya afya Rwanda na Uganda zitafanya kazi pamoja kuweka hatua muhimu za kuchukua wakati huu wa mapambano dhidi ya COVID-19. Na mtazamaji, naomba kupumzika tena na rejea baada ya mduso kwa mrefu, usiondoke ulipo.
Dunia ni mali ya Bwana na vyote viijazavyo.
Nguruwe ni mali ya Bwana au?
Ni mali ya Bwana.
Bata ni mali ya Bwana.
Ni mali.
We kula basi. Acha mambo mengi.
Yesu ndiye njia.
Muislamu yoyote ambaye anamkataa Yesu, kwanza sisi tunamjua ni kafiri.
Bila huyu Yesu mtu aendi kwa Baba.
Ungana na walimu wa neno wanapochambua masuala tata katika Biblia wakiyalinganisha na vitabu vingine vya kidini.
Je, kuna ushahidi wowote Muhammad aliwahi ona Qur'ani? Na hii Qur'ani muliitoa wapi? Halo?
Piga simu moja kwa moja na pia uchangie kupitia SMS na Facebook.
Itawezekana kitabu cha Biblia ambayo mnakiamini kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ishindwe kumtabiri mtu ambaye ana wafuasi zaidi ya bilioni 100 duniani?
Je, Muhammad amekufa ama yuko hai?
Ungana nasi kila Jumamosi saa 2 hadi saa 4 ya usiku kwenye runinga uipendayo ya Hope TV.
We praise together, we praise Him.
Whether you are fat or thin, and for me, I don't consider myself fat. I consider myself good for my purpose, to hug women.
When they come crying and they come and hug me, they just come and I hug them and they cry and cry and cry until they are comfortable.
We praise together, we praise Him.
You've done everything for me. You've done everything for me.
Join us every Sunday
Rose up to the Father.
for unlimited,
None in heaven,
uplifting,
Lion of Judah,
powerful worship
we enthrone you without breaks, and I
only on Extended Worship.
searching for answers far and wide, but I know that they're all searching for it.
Karibu tena mtazamaji. Serikali ya kaunti ya Kisumu kwa ushirikiano na shirika la chakula la kilimo FAO inatazamia kuongeza uzalishaji wa kilimo ndani ya kaunti ndogo 7 baada ya kutoa mafunzo kwa maafisa 45 na wakufunzi wa jumuiya ya biashara CBC ambao pia watatoa huduma kwa wakulima. Akihutubia wanahabari katika kituo cha mafunzo cha kilimo ATC mapema wiki hii katika kaunti ya Kisii, Daktari Paul Omanga, afisa mkuu wa kilimo na unyunyizaji maji katika kaunti ya Kisumu, alisema mafuriko ya mwaka 2022 na COVID-19 yaliathiri wakulima katika kaunti hiyo na kusababisha uzalishaji mdogo wa vyakula, lakini mafunzo hayo yatahakikisha wakulima wanazalisha zaidi na kupata mapato.
Actually, FAO has come with an approach called Farmers Field School approach, which we hope is going to help our farmers a lot. This Farmers Field School approach is using farmers, lead farmers, to train themselves in a group, in groups of 20 to 30 members. So we are getting into an area where, with the shortage of extension staff, as majority of the extension staff are now retiring, we are getting to an area where we want to involve farmers themselves and especially the youths to come in and assist in extension services in their own groups.
Kamati ya uhusiano wa kiufundi baina ya serikali kuu na serikali za ugatuzi imealikwa kutatua mzozo wa umiliki wa ardhi kati ya serikali ya kaunti ya Bungoma na wakala wa maendeleo ya maji ya Ziwa Victoria Kaskazini. Serikali ya kaunti ya Bungoma inashutumiwa kujenga kiwanda cha kuboresha bidhaa za maziwa kwa shilingi milioni 140 katika ardhi ya serikali ya kitaifa iliyotengwa kwa ajili ya Wizara ya Maji na Unyunyizaji Maji. Akizungumza wakati akizuru eneo hilo, mwenyekiti wa kamati ya uhusiano wa kiufundi baina ya serikali kuu na serikali ya ugatuzi anayesimamia njia mbadala ya kusuluhisha mizozo Alfred Ngati anasema ni muhimu ngazi hizo mbili za serikali kutatua mzozo huo kwa amani, ambapo serikali ya kaunti haikufuata utaratibu ufaao katika kumiliki kipande hicho cha ardhi, lakini sasa wameanza kushirikiana pande zote mbili ili kuafikia maelewano yatakayowezesha wakazi wa Bungoma kupata huduma bora.
It is a bit difficult because county government of Bungoma did not follow the right procedure. Waliingia tu kwa shamba ya maji kienyeji. Okay? But now both parties have met, they have expressed their views. There is some understanding that there's nothing we can do with the project. It's already, it is in place and is for the benefit of the people of Bungoma and even beyond. Now what we are discussing is whether the county government of Bungoma can find a way of compensating, providing alternative land for the use of Ministry of Water. It is cheaper than one government institution taking another government institution, hiring lawyers out there, using government money to fight each other. So that's why we are there, provided by the Constitution, and we have so many disputes. It's not only here in Bungoma.
We have been having disputes in Nandi, we have been to Embu, all over the country. So that is our work, and today we are here. We have understood the problem and will continue with it.
Na michezoni ni kwamba bingwa mara mbili wa Olimpiki Fanidad Omanyala na Faith Chepngetich Kipyegon walitawazwa wanaspoti bora wa mwaka jana katika makala ya 18 ya tuzo za Soya zilizoandaliwa Jumanne usiku wiki hii uwanjani Bukhungu, kaunti ya Kakamega. Chepngetich alituzwa bora kwa vipusa baada ya kuwa na msimu wa kufana alipohifadhi taji ya Olimpiki ya mita 1500 kando na kuweka rekodi mpya ya kitaifa. Chepngetich aliwashinda bingwa wa Olimpiki katika marathon Peres Jepchirchir, dereva wa mbio za magari Maxine Wahome, bingwa wa Afrika katika tenisi ya chipukizi Angela Okutoyi na mchezaji wa timu ya taifa ya voliboli kwa kina dada Sharon Chepchumba. Omanyala naye aliibuka bora kwa wanaume baada ya kuweka historia kwa kuwa Mkenya wa kwanza kushiriki Olimpiki katika mita 100 na kufuzu kwa nusu fainali.
First things first, I always tell myself no pressure, because I'm doing what I love. So I'm just out here to enjoy and show the world that Kenyans can sprint. So once you put pressure on yourself, then things don't work. So first thing, you have to train. I've trained for the last 4 months and I feel confident. I feel I'm ready to tackle this season. And the World Championship is the ultimate goal. Yeah, the World Championship is the ultimate goal. But then after that, we have the Commonwealth, which is also important. And we also have the African Championships. So my ultimate goal again is to break records. You know, record stands longer than title. So that's my ultimate goal. But again, we need the medals. Yeah, so going for everything this year, all out, I mean.
I said already, I lack what to say. This is really special to me. I really thank God. I really thank the organizers who made today a perfect day. This is my first trophy. This is something special to me because first I won as a promising girl of the year. And this is where I am now. I'm the sportswoman of the year. And this is really special. I was not expecting, but I thank God. I've won and I've been selected to be the top 2021. And really, it really motivates.
These awards actually is what they expose the sport, they expose what's actually what has been happening behind the scenes. They expose the winnings, the successes of all the sportsmen and women. And in the near future, we'll have a running Kenya or in a sporting Kenya in general. Okay.
Na mtazamaji, katika taarifa tanzia ni kwamba mipango ya mazishi ya shabiki sugu wa kandanda Isaac Juma Onyango inaendelea nyumbani kwake Mumias. Isaac Juma alifariki Jumatano usiku baada ya kuuawa na kile kinachodhaniwa kwa mzozo wa ardhi. Maafisa upelelezi wa jinai DCI wamemtia nguvuni mshukiwa mkuu wa mauaji ya shabiki huyo sugu na wa mpira mwenye umri wa miaka 58 aliyekatakatwa hadi kufa muda mfupi baada ya saa 3 usiku. Kulingana na DCI, mshukiwa huyo Milton Namati mwenye umri wa miaka 27 alikamatwa nyumbani kwake Mumias baada ya uchunguzi wa awali kumhusisha na mauaji hayo.
Unaangalia mwenzako, so uniform ni white na
Nilipata yeye nikamuuliza, akasema hata yeye ameogopa na ako ndani ya nyumba. Kiuno ilikatika. Kiuno yangu ilikatika, nikajisikia kwenda choo, nikaenda choo. Niliporudi tena nikashika simu. Simu ya kwanza mama akaniambia ati ushapokea chenye imetendeka? Ati hapana. FC ndiye ameuliwa. FC yupi? Ati Ngaiwa. Jameni, nilirudi tena choo mara ya pili. Juu ya haya, sababu gani huyu Juma amekuwa rafiki yangu hapa hii mtaani. Juma hajawahi kosana na mtu hata siku moja. Hata matusi hajawahi kutusi mtu hata siku moja.
Hao watu ambao wameua Isaac, muko na nyama kweli? Kama ni nyinyi mnakatwa hivyo, mtajisikia aje kuua mtu, kukata mtu staili hiyo, kichwa cha FC?
Hata askari wakati walimbeba walisema washikilie vizuri, kichwa hata kinaweza anguka.
Ni maneno ya story ya shamba. Ameshawahi kuniambia matata zake wanamdhulumu kwa sababu wanataka wakaone shamba. Ni sasa akasema anafuatilia, ndio hiyo. Kama ni hiyo imefanya Juma akufe, ni shamba, hakuna kitu kingine, sio siasa na sio mambo ya mpira. FC anakuwa mtu mzuri sana, acha achokoza mtu, atukanangi mtu.
Ukiangalia mpira wa Kenya umefika penye huko kwa sababu ya Juma. Juma amekuwa akienda game zote za Harambee Stars, game zote za AFC Leopards. Amesupport team, hata anazidi kuwa maskini kwa sababu ya kusupport team. Amefanya watu tumependa mpira Kenya, lakini leo hii tunaamka kwamba Juma ameuawa. Mashabiki wote ambao wanafata mpira wa Kenya popote ulipo, ni wakati wa sisi kuja pamoja na kusimama na Juma Kidete.
Na taarifa hiyo inatukamilishia Dira ya Hope TV jioni ya leo. Shukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kutegea taarifa zetu na kwa wale wote walioweza kufanikisha taarifa hizi. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa yake Maulana. Nafahamika kama DollyMwirigi. Kumbuka kwamba jua litawaka na tutajaribu tena. Alamsiki.